Kumvuta mpenzi kutumia masaa 12 au kwa siku moja. Kumvuta mpenzi kwa siku moja. Naam, najua ndugu zangu wengi wanahangaika na wengi wanapoteza pesa na wengi wanapata shida. Lakini kuna kazi ambazo unaweza ukafanya siku moja tu na ukamvuta mpenzi mara popote pale alipo na akaja kwako. Sema tu inachukua gharama nyingi. Na uzuri wake, ukitaka ufanyiwe kazi hii vizuri, lazima ujitoe. Sasa leo nitakufundisha kama wewe ni mganga au wewe ni mtu tu wa kawaida unataka kuifanya kazi hii. Mimi nimeshazifanya sana, lakini nimewafanyia sana wale watu wa nje ya nchi, kwa sababu wanakuwa wanatuma hela zao vizuri na ninawafanyia kazi, ila ina shughuli pevu. Lazima ujitoe, lazima ujitoe. Sasa unafanyaje? Ni Dr. Kapilima, King of Three Tanzania, ni MBUI CHAWAGI. Tanzania, Dar es Salaam ndiko nakopatikana Gongo la Mboto. Duka letu lipo Gongo la Mboto pale, lakini kwa wakazi wa Chanika, njia ya kwenda kwa Mama Yusufu pale utakuta duka letu. Dawa za kila aina utazipata pale. Lakini kwa wale ambao wapo mkoani na nje ya nchi, dawa mnatumiwa bila tatizo lolote. Nitafute kule Facebook kama Dr. Kapilima maarifa yangu, lakini pia unaweza ukanitafuta kama Mbui Chawagi bingwa mitishamba na Mbui Chawagi siri ya mitishamba. Like nitafute Kapilima Wizard, Twitter ni follow Kapilima Wizard, Instagram ni follow kama Kapilima Wizard, Dr. Kapilima au Kharidi Kapilima. Imo, Telegram pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59. Lakini unaweza ukanitafuta pia kwa 0763 220 257, 0763 220 257 utanipata kawaida pamoja na WhatsApp, na 0686 382 619, 0686 382 619 utanipata WhatsApp pia na kawaida. Basi tuendelee na masomo yetu kama kawaida. Tega sikio lako uweze kujifunza. Hapa ni nyumba ya elimu, nyumba ya uganga. Wote ambao mpo mtapata elimu hapa. Sasa maandalizi, jinsi ya kuweza kuyafanya. Hakikisha unakuwa na majina yote ya yule mtu ambaye unataka kumuita, kama ni mwanamume, kama ni mwanamke. Ukikosa hiyo, basi uwe na picha yake. Vifaa vya kuandaa, unatakiwa uandae ambari jini nyeupe, original, sio feki. Ambari jini nyeupe, original, sio feki. Moja. Unatakiwa uandae gwagwa, uisage. Gwagwa hii ni dawa, ukiuliza sukuma kule wanaijua sana, uisage. Unatakiwa upate izunya pia uisage iwe unga. Shiloto uisage iwe unga. Unakuja unatafuta kayungu yeyo naye uisage iwe unga. Alafu chukua itinginya, chukua mlipu, chukua kalilila, sijui tunaelewana eh? Chukua ubani maka, ubani mashtaka, ubani mweupe. Chukua mapapuo, chukua mapapuo. Hivi vitu vyote changanya pamoja. Alafu utachukua karafuu maiti, utachukua karafuu maiti, utachukua na tofajini, utachukua na kuzbara, utachukua sandarusi, utachukua na udisarbu, utachukua na maua ya waridi pia. Utachanganya pamoja hivi, utavisaga, utaweka pembeni. Utakoreza moto wako, utachukua chungu, utaandika jina la yule anayoitwa ndani ya chungu, yule anayeita nje ya chungu. Utachukua vile vitu vya kwanza vyote ambavyo vipo na ambarijini, utaweka katika chungu. Kazi hiyo ianze asubuhi, ianze asubuhi, mkaa uwe mwingi. Utaweka mule vile vitu, Utabandika jikoni. Ukishabandika jikoni, kama unatumia ni kuni, kama unatumia mkaa, basi hakikisha mkaa ule uzimiki. Yule mhusika ananuia manuio yake ya kumwita yule anayetaka kumwita, basi unaweka jikoni, inaendelea kukaangika. Kwa hiyo wewe kama ni mganga au ni mtu ambao unafanya mwenyewe, basi utachukua zile vitu vingine ambavyo vipo na tharubu, utaweka kwenye chetezo pembeni, utachoma, utasema na waiteni wana afriti, na waiteni wana afriti mara tatu. Nataka niwatume mkamwite fulani bini fulani apelekwe kwa mke wake au mume wake au mpenzi wake fulani bini fulani, na haraka iwezekanavyo, tena asichelewe, na aje na mapenzi mazito kama ya mtoto kwa mama au mama kwa mtoto. Utaongea malivo mara tatu, utaacha inafoka moshi na ile jikoni inaungua. Kwa hiyo wewe utaenda, utakaa, utafanya shughuli zako, utakuja baada ya masaa mawili unachoma tena, utaondoka, utafanya shughuli zako. Ile ya jikoni haitakiwi inaendelea, chungu kile kinaendelea kuungua na ile nani inaendelea kuungua. Masha vitu vile vinaisha vinaungua, lakini bado kile chungu kitakuwepo pale pale, na wewe utafika unatia buhuri yako, kunaongea yale yale. Basi kama huyo mtu yuko Ulaya, kama huyo.